Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona muongee hii? Washangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi ni nampongeza dada yetu Darleen Bi Mwanahawa. Ukiangalia hapa katikati gepu ya mtoto wake wa kwanza na huyu, unaweza ukaona kabisa kwamba Mwanahawa alikuwa na heshima, si kama alikuwa hana kizazi, ila alikuwa anasubiria ndoa. Na pia ametuonyesha sisi kaka zake kwamba baada ya kuolewa mtapata mjomba. Matokeo yake umetuvalisha nguo. Ni mfano mzuri sana kwa vijana ambao wako nje ya ndoa, wenye umri kama wako, wanatakiwa wakufuate, waone kwamba ukipata ndoa na ukipata mtoto ndani ya ndoa kuna raha yake. Hongera sana Mwanahawa, hongera sana Isihack. Sasa hapo mnaenda kwenye kulinda ndoa, kwa sababu mtoto pindi anapokuwa mdogo ndipo migogoro na nini, wewe njoo mshike mtoto, wewe jamii, mimi nalala peke yangu, hivyo vipo. Mlee kwa pamoja. Mimi niwakumbushe, mtoto hauwezi kumlea peke yako bila kufanya serikali kusaidie kulea mtoto. Msisahau na msiache kujiunga na bima za afya, kwa sababu wote hatujui hatima yetu. Mimi nitatoa ofa kwa sababu bima ya mtoto ni shilingi 50,000 tu NHIF na 400. Basi mimi nitaomba Bwana Isihack, kijana wako mimi nimwekee bima ya shilingi 50,000 mwaka mmoja kwa ajili ya mtoto. Na hii niwaambie, niwaase watu wote mliokuja, hakuna kitu kizuri kama kuwa na bima ya afya. Azam, sio wengine sio kwa wanasiasa, ukipewa mic unataka kuongea muda mrefu sana. Asanteni sana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe umri mrefu na akujalie utuongoze. Uko busy sana sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.